Wakati ulimwengu ulipokuwa ukiadhimisha siku ya wanawake, wanawake wengi walituzwa kwa juhudi zao mbalimbali. Miongoni mwao ni Jackline Saleyian ambaye alikuwa miongoni mwa waliotunukiwa tuzo na Rais William Ruto. Juhudi zake za kuwasaidia wasichana walioathirika na mimba za mapema huko Kajiado zimewapa wengi tumaini na nguvu ya kukabiliana na changamoto za maisha. Mwanahabari wetu Nancy Kering alipata fursa ya kukutana naye na kuandaa simulizi ifuatayo. Hebu tusikize.
Kwa majina ni Jackline Saleyian, jina langu la mtaani najulikana kama Jackie wa Pads. Mimi ndio mwanzilishi wa CBO hapa Enchore Munyi location. CBO yenyewe inajulikana kama A Pack a Month. Wakati ule tulipoanza 2019 ndo sasa 2020 ikaingia, na tunavyojua ni kwamba 2020 watu wengi walipitia mambo magumu. Kukakuwa na lockdown, kwa hivyo hakuna mtu wa kumonitor gender based violence ambayo hao watoto wanapitia. Wakati ule ndio pia ukeketaji ulienda juu zaidi, na alafu baada ya kukeketwa wengi wao waliozwa. Sasa by the time kulikuwa kunafunguliwa after lockdown, tulipata wengi waliozwa, wameshapata watoto, na ikakuwa ni hali ngumu sana kwa sababu hawakujua what next ama wachukue hatua gani next. Na hapo ndipo maono ya kufungua hii daycare yalianza. Hii center ni ina capacity ya kuchukua kwa sasa watoto 20 wa teenage mothers ama wale tunaita adolescent mothers. The numbers ambazo tulikuwa nazo 2022 Kajiado ilikuwa 1500 teenage pregnancies as at December 2022. Nilipoangalia vizuri last year 2023, nikapata 168 kati ya wale 1500 ndio wameweza kurudi shule. So unaangalia hiyo gap ni kubwa sana kwa sababu unapata 88% and above hawajarudi shule. So hatujui hatima yao ni gani. Ndio maana nikasema wacha tuingie in that gap, tufanye as little as we can tunusuru wale tutaweza ambao watatoshea kwa hii center, ingawaje ni kidogo, tukiwasaidia ndio future yao na wale watoto wao, kwa sababu sasa unaangalia hapa si mtu mmoja, unaangalia mama na mtoto, ili sasa future yao ikue imenawiri ama angalau akuwe na masomo. Challenges zingine tunapata ni kutoka kwa jamii. Unapata kama msichana amebakwa, unapata familia inataka kuficha sana na inaenda njia mbadala, wanaziita wengine wanafanya hata tambiko, na hiyo story inaishia hapo. Na hiyo ni challenge ambayo tunapata kwa sababu hatuwezi weza kufuatilia, ama kesi isipojulikana ama isiporipotiwa ni ngumu sana kufuatilia na kusaidia yule msichana. Hii center kuwapo yenyewe pia ni achievement kubwa sana kwa sababu mwanzo ilikuwa ndoto na sasa imekuwa reality. Kuna watoto 20 hapa ambao tunakaa na wao, ni kumaanisha 20 adolescent mothers saa hii wako na kitu wanafanya, na hiyo tunaweza ita achievement. Inaweza onekana huko nje si achievement kubwa, lakini kwetu ni achievement kubwa. Juzi nilipata award inaitwa Trailblazers Award kutoka kwa His Excellency the President William Ruto wakati wa International Women's Day, na pia nikapata award nyingine from county level. Nataka nionelee, nimefuatilia hawa wasichana hata kama ni 20, nione wameweza kusongesha maisha yao. Kuna wale ambao wako high school, nione wameingia university na pia wamemaliza. Nina maono ya kukuwa na center yao ambayo ni boarding, especially kwa sababu ya wale ambao hawakubaliki nyumbani haraka. When it comes to incest defilements, hawakubaliki nyumbani haraka, so hawana mahali pa kuishi, wanatangatanga hapa kule from one relative to another.